Hizo zimetolewa kwa nyakati tofauti na wananchi mbalimbali wanaoishi katika vijiji vya Ole na Kengeja kufuatia kumalizika kwa mradi wa ujenzi wa barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 35 iliyojengwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Miundombinu na Mawasiliano Pemba.
Kuanzishwa kwa barabara hii haikurahisisha masuala ya usafiri tu, pia imesababisha kwamba baadhi ya vifaa au bidhaa ambazo kwamba tulikuwa tunazifuata Chake Chake, wafanyabiashara wameamua sasa hivi kutokana na ukuaji wa huu mji wa Kianga kuweza kufungua maduka, na kwa hiyo bidhaa zinapatikana kwa urahisi.
Maendeleo mazuri yanapatikana, huduma zinapatikana kwa urahisi, hata katika kina mama wanaopatikana na ugonjwa rahisi kufika gari katika vijiji na wakapata huduma kupelekwa hospitali. Na hata sisi wafanyabiashara ndogo ndogo kwa kweli tunafaidika, kwa sababu pakipita magari wengine wananunua, wengine wanataka mahitaji yao wanapata kwa haraka. Kwa kweli neema kubwa sana tumepata, tunashukuru kwa hilo.
Wamesema pamoja na faraja hiyo iliyokwisha kupatikana kwa kumalizika kwa ujenzi wa barabara hiyo, wananchi hao wameikumbusha serikali kuangalia uwezekano wa kufanya haraka wa kuwalipa fidia ya mali zao wananchi ambao hawajapatiwa fidia ya vipando vyao kama ilivyoahidiwa.
Tunachokuzungumzia kwanza, tumeng'olewa miti yetu yote, hatukuona malipo na tuliambiwa tutalipwa.
Mimi ni mwathirika sana tu, maana michungwa miwili, minazi miwili, migomba 30, milimau na midalasini na mambo kadhaa wa kadhaa. Sijafuatilia wala sijafuatiliwa wala sijafuatiliwa wala sijapata chochote katika vipando vyangu.
Akitoa ufafanuzi juu ya madai ya wananchi hao, mhandisi wa ujenzi wa barabara ya Ole-Kengeja kutoka Wizara ya Miundombinu na Mawasiliano Pemba, ndugu Amin Khalid Abdallah, amewataka wananchi kuendelea kuwa stahamilivu, kwani wizara yake inafahamu na pale hali itakaporuhusu kufanya hivyo, kila mwananchi atalipwa fidia kwa mujibu wa kiwango kilichokubaliwa.
Kweli kulikuwa na fidia ya wananchi ya nyumba na vipando. Kwa hatua ya mwanzo tumefanikiwa kulipa nyumba zote ambazo ziliathirika moja kwa moja na ujenzi wa barabara hii kutoka Ole hadi vitongoji. Nia ya kulipa vipando ipo na taratibu zinaendelea. Kwa hivyo wananchi wasivunjike moyo, vipando vyao hivi vitalipwa. Tuna mategemeo sio muda mrefu sana watalipwa vipando vyao.
Kukamilika kwa ujenzi wa barabara hii ni miongoni mwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nikiripoti kutoka barabara hii ya Ole-Kengeja, mimi ni Mwatima Issa wa Mawasiliano Ikulu.